Katika mfululizo wa matokeo ambao Young Africa wanayapata, ni wazi kuwa kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi kikosi chake kimekuwa na rekodi ya aina yake katika michuano mbalimbali msimu huu. Kwa makocha wapya, mara nyingi misimu yao ya kwanza huanza na changamoto nyingi, lakini hali hii imekuwa tofauti kwa kocha mkuu wa Young Africa Miguel Gamondi. Katika msimu huu mpaka sasa, mashabiki wa Yanga wameshuhudia vipigo vikubwa vikitolewa na timu hiyo pengine kuliko wakati mwingine wa klabu hiyo. Yanga imeshinda mechi 7 kwa ushindi wa mabao 5. Hii ni rekodi ya wananchi kufunga mabao 35 katika michezo 7 walizoshuka dimbani katika mashindano tofauti. KMC walikuwa kwanza kuchezea kichapo cha mabao 5 ya Yanga pale Azam Complex, wakifuatiwa na Asas ambao nao walichezea 4G, huku JKT Tanzania nao pia wakichezea kichapo cha mabao 5 kutoka kwa wababe hao. Mwendelezo wa mabao 5 ilikuwa ni lazima kila mmoja aonje, ndio maana Simba Sport Club wanalunya sawa wakakimbilia pale uwanja wa Benjamin William Mkapa Novemba 5, 2023 na wakaambulia kichapo cha bao 5-1 kutoka kwa miamba hawa. Vipigo hivyo vinaendelea katika michuano ya kombe la FA. Hausung wakapewa zawadi yao, huku Polisi Tanzania na wao wakachezea 4G. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africa, hapa namzungumzia Ally Kamwe, ametahadharisha kuwa muda sio mrefu dozi hii itaongezeka baada ya kuona kuna wengine wanahitaji dozi hii. Young Africa katika msimu huu wamekuwa vizuri huku wakihusika katika mechi 7 kwa kugawa kipigo kizito cha mabao 5 katika vilabu tofauti walivyokutana navyo na katika mashindano tofauti walioshiriki msimu huu. Yanga chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi imekuwa na mwendelezo mzuri na huenda ndio Yanga ambayo mashabiki wa klabu hiyo wameshuhudia kuona vipigo vizito ambavyo klabu hiyo ikitoa kwa wapinzani, huku wakimshuhudia na mpinzani wao wa karibu Simba Sport Club akichezea bao 5-1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo huo uliogubikwa na wimbi la ushindani, lakini Yanga alionyesha kwamba yeye ni mwamba na hakufika pale kwa bahati mbaya. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.